Guys, ni Msela Media TV na tuko na hapa Vincent Muli. Leo nimeamua kutembelea msanii mkubwa anaitwa Sila wa Sila. Tunataka tujue baina mbona sahii amenyamaza, watu wameuliza kwa mtandao Sila wa Sila ameenda wapi? Sasa inafaa tuambie ni mziki gani latest atatoa kwenye YouTube, at least tumfuatilie. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Silvanus Opaka. Majina ile inatambulika sana ya industry ni Sila wa Sila.
Kwa industry watu wameuliza ulikuwa umeenda wapi? Nataka uambie watu penye ulikuwa umeenda sasa.
Kidogo tu unajua hapo nyuma nyuma tulikuwa tunaimba muziki tukiweka kwenye master ya compact na master ya CD. So wakati huo tulikuwa busy sana kufanya biashara ya kuuza compact na CD. So wakati system ilibadilika, tukakuja kwa generation ya digital. Ikabidi mpaka tuanze tena kujifunza vile tutaingia kwa digital. Sababu vitu zimekuja sasa, ziko watu wanapata muziki yetu kwa YouTube na hizo channel zingine za mtandao.
Sasa YouTube unapatikana aje?
YouTube mimi napatikana kama Sila wa Sila Official. Kuna wengi wale wametumia jina Sila wa Sila kwa YouTube na mimi nikaweka Sila wa Sila Official. Ndio maana yake sasa ukinitafuta, ukitafuta Sila wa Sila Official utanipata. Lakini vitu ziko. Vitu ziko. Baada ya kunyamaza muda mrefu kiasi nikitafuta vile nitapenya niingie kwa digital system, kuna vitu kadha wa kadha nimetoa na ziko kwa mtandaoni. Ni ma-audio, ni ile tu sasa ninapanga vile nitaweka video, na pia lazima niweke video ambaye watu wakiona wanajua kweli huyu mtu ameamua kutupatia video mzuri. Sababu ukiangalia zile video tumekuwa tukifanya pale nyuma, wakati huo zilikuwa nzuri sana kwa wakati huo, lakini kwa saa hii sasa mpaka tena tuweke video ambaye inaenda na wakati wa sasa. Yeah.
Na nimeona umeachilia ngoma mpya. Hiyo ngoma nimeona nikaa watu wanafanya challenge kidogo. Sasa utuelezee baina hiyo kuweka ngoma kina. Video utatoa lini? Watu wanangojea utoe video wapi?
Ngoma ni mbili kwa sasa zile nimerekod. Kuna ile ngoma inaitwa Yako Kanara, na ni wimbo nimefanya wimbo yangu ya kitambo kukumbusha mashabiki wangu wale walikuwa wanasikiliza kitambo, mimi niko bado.
Remix.
Na kuna wimbo pia nimerekod inasema niko na maadui, na pia wao maadui kunamo ndani yao kuna marafiki zangu tena. So hiyo bado sija release, lakini naona kulingana na zile clips nilikuwa nimechukua kidogo, watu wamefanya fanya challenge, lakini nitai release hii mwezi wa 11.
Haya sawa. Sasa utaambiaje mafans wenye wanakutazama sasa hivi?
Mafans mimi nitaweza kuwaambia hivi, muweze kusupport nyimbo za nyumbani. Manake utapata wengi tumegwama sana kusikiliza nyimbo za Tanzania, nyimbo za South Africa, nyimbo za Congo. Tunawacha wasanii wetu wa nyumbani, na hao ndio inatakana tusupport sana sana kwa hiyo mtandao. Manake umesikia sasa saa hizi biashara ya muziki ni kwa mtandao. So tukisupport wasanii wetu kwa mtandao, hiyo itakuwa ni vizuri sana. Alafu mkiwa na sherehe mbalimbali zile mnaona mnataka entertainment, Sila wa Sila yuko, Makaha Band bado imesimama na tunaweza kufanya kazi nzuri sana na watu wakafurahia.
Na ni msanii yupi wa Kiluhya mwenye unaweza ona, unaweza penda kufanya naye tuseme kazi?
Wasanii hawa wote ni wazuri, lakini sasa inaenda na regime. Inaenda na regime. Manake kwa mfano Sila wa Sila, nyimbo zile mimi nataka kwenda kwa studio kurekodi ni nyimbo ambazo zimebeba ujumbe ambao uko na mafunzo fulani, na utapata vijana wa siku hizi anaingia studio anafikiria kuimba mapenzi peke yake. Sasa ukiangalia umri yangu naye inanikataza, siwezi kwenda tu kwa studio kwenda kuimba mapenzi peke yake. Ukiangalia wimbo yangu kama Deskmate, ni wimbo ulivuma na bado unavuma mpaka sasa. Manake Deskmate ni wimbo unapeana ujumbe ambayo iko na usaidizi kwa watoto wale wa kitambo na mpaka wa sasa.
Deskimeti warokhungata olandesia wakila ise ndasula masomo nyenyanga okhubayila bulano ise wandatsietekho nyakhananga ingubo mbula inyumba mbula abana ndaibula. Hiyo ni wimbo ambayo inapeana ujumbe kwa watoto wa shule, wasikimbilie mambo ya mapenzi, waangalie ni nini ambacho kiliwapeleka kwa shule, wasome kwanza, sababu elimu ndio msingi wa maisha. So utapata mara nyingi wale ambao wanataka kufanya kolabo na mimi, itabidi wakikuja kufanya kolabo na mimi waimbe nyimbo za aina hiyo, nyimbo ambazo zimebeba ujumbe ambayo inaweza kusaidia wananchi kwa sasa na kwa siku ambazo zijazo.
Yes. Haya, asante hapa na Sila wa Sila. YouTube, msubscribe channel yake, mfollow. Wenye wako TikTok mfanyie ngoma challenge. Wakina Pacho Boy, fuateni Sila wa Sila, fanyieni challenge. Ni hayo tu.